Tukishafika site, kuna zile vitu huwa tunaangalia. Kitu ya kwanza ni terrain. Kuna wenye mashamba zao ziko slopey kidogo, kuna wenye ziko slopey sana, na kuna wenye zao ni flat kama hii ground iko hapo. Kama hii place ni very very flat. Kitu ya pili ni mambo ya soil. The kind of soil you have on site. It could be a red soil, it could be black cotton, it could be murram, it could be a rocky ground ama a sandy ground. Soil ni important kwa nini? The foundation will depend on the site. All these dynamics I'm talking about. That's why hufai kuchukua plan ya rafiki yako uende uwekele kwa ground yako. Kwa sababu ya nini? However much you guys want the same kind of house, your kind of soil might be different, the terrain might be different, the access roads, yani dynamics za site yako, they are always different. Each and every site has its own dynamics. Make sure you get in touch ndio tuanze the planning. Tukuje site, tuangalie soil yako, tuangalie terrain yako, alafu utuelezee, tuambie you want a 4 bedroom with a flat roof, with a flat hidden roof, ama with a pitched roof. Maybe ungetaka all the rooms ziko en suite, na unatafuta the best arrangement kulingana na the kind of lifestyle you want. Make sure you get in touch so that we plan better and build better.
Better.